Nakubaliana na wewe mwanafamilia mwenzangu wa Gospel Unlock ambaye siku zote umekuwa karibu na unaendelea kusubscribe ili mradi tu unakuwa wa kwanza kupata info zetu popote ambapo unatokea na unapoipata Gospel Unlock. Sasa hivi niko tayari kukusogezea story kubwa ambayo inazidi kumake headline. Ni Diamond Platnumz huko South Africa ambako ameweka makazi yake ya kudumu ndani ya mwezi mmoja katika purukushani za hapa na pale kwa ajili ya kukuletea albamu bora kabisa ambayo ametuahidi tuendelee kuisubiri hapa na pale. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Diamond Platnumz na familia yake, kitu ambacho wanazidi kukifanya basi mitandaoni huku hali inazidi kuchafuka kiukweli. Watoto wengi naamini ama wengi ambao mnamiliki watoto mnajifunza namna tofauti tofauti ambavyo Diamond Platnumz anajitahidi kuwa karibu na familia zake, yani watoto wake wote, jinsi ambavyo anajitahidi kuamudu. Watu wengi walikuwa wanajiuliza itakuwaje hiki kipindi ambacho Diamond Platnumz yuko South Africa, mambo ya hapa na pale, lakini pia ye na Zari na nini, lakini tunazidi kuona ambavyo familia inazidi kuwa na furaha. Ukiachana na album ambayo tumekuwa tunaona kuna nyimbo ambayo pia Tiffah anaifanya pale ndani. Sasa hivi Platnumz bwana ameamua kutusogezea video ambayo inamuonyesha yeye na familia yake wakiwa gym, wanafanya mazoezi hapa na pale, wanaweka mwili safi. Kama ambavyo tunamfahamu Diamond Platnumz pia si mzembe kwenye mambo ya afya, yani mazoezi na nini, yuko vizuri kiukweli. Sasa hili jambo ameamua kuliambukiza mpaka kwa vijana wake hapa. Yuko na Nillan pamoja na Tiffah wakijaribu kufanya mazoezi ya hapa na pale. Tiffah ndo kabisa tumemwona akishiriki pia mpaka kuimba kwa ajili ya wimbo ambao alituahidi Diamond Platnumz kwamba utakuja kati yake yeye pamoja na Tiffah. Lakini sasa hivi tunaona wakiwa gym. Hii inakufundisha nini wewe kama mzazi ambaye pia una watoto wana mama tofauti tofauti, ili mradi uweze kuwa na tabia fulani kama za Diamond Platnumz saa pale ambapo inafikia time unataka kukutana na familia yako, kwa sababu ingemeki ama ingeweka picha mbaya kama Diamond Platnumz angeenda South Africa alafu asikutane na hii familia. Sasa maajabu ambayo yanaonekana hapa ni kwamba Diamond Platnumz haiko vile ambavyo watu walikuwa wanafikiria kwamba inawezekana akawa ana ugomvi ama ana tofauti kubwa na Zari mpaka ashindwe kuwa karibu na familia yake. Watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza kwamba Zari time hii kidogo inaonekana watoto tu ndo wanaonekana, yeye haonekani kwenye hizi picha hapa. Sijui ni kwamba amekuwa akikaa nyuma ya kamera ama hajataka kuja kwenye nyumba ambayo anaishi Diamond Platnumz kwa kuogopa maneno ya watu. Taarifa pia za King Bae mpaka sasa hivi hazionekani, lakini kubwa kuliko ama la kufurahisha ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz na familia yake wako na furaha ya kutosha. Hii ndo nyumba ambayo ameichukua huko South Africa kwa ajili ya kufanya kazi yake ya album. Lakini pia nimeona kwamba watu wengi walikuwa wanahisi kama labda jamaa anachezea pesa tu, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukata hoteli kwa muda mchache afa akarudi Bongo kuliko kuchukua eti nyumba nzima unanunua kwa ajili ya kufanya album na miche zako ndogo ndogo za hapa na pale. Lakini faida yake inaonekana sasa hivi, unaona watoto wanafurahi, wanakuja kwenye nyumba pale kwa baba, wanakaa wanapiga mazoezi, na ukizingatia pia Diamond Platnumz yuko na crew kubwa, bila kumsahau mtu mzima S2Kizzy, lakini pia Lukamba kwa ajili ya kuhakikisha picha safi kabisa angavu zinakufikia popote ambapo wewe upo. Na kama ambavyo tunamfahamu Diamond Platnumz hanaga shughuli ndogo, jambo lolote analisimamia kidete na vizuri kabisa kuhakikisha na kufikia wewe popote ambapo upo na unasubiri taarifa zake kwa hamu. Endelea kuitazama Gospel Unlock popote ambapo wewe unatokea ama kwenye kifaa chako chochote ambacho unakitumia kuipata Gospel Unlock. Lakini cha msingi na cha muhimu ni kuendelea kusubscribe, lakini pia tuna like, tuna share kwa ajili ya kukufanya wewe unakuwa wa kwanza kabisa kupata information zozote ambazo zinatokea hapa duniani na zinakufikia kupitia kifaa chako ambacho unaitizama Gospel Unlock. Kwa chini hapo una nafasi ya kucomment chochote ambacho unakiona ni bora, ili mradi sisi tufanyie kazi maoni yako kama Gospel Unlock, na mengine kibao yatafuata. Tunazo story nyingi sana za kukufikishia popote ambapo wewe upo na kukufanya uweze kurefresh siku yako na ikae poa sana. Mimi naitwa Samba, tomorrow is another beautiful day. Tutakamatana.